Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Asante. Kwa majina naitwa Mlimi Juma Musa Bado, ni mwenyekiti wa Umoja wa Makondakta wa Daladala na wasaidizi wake mkoa wa Mwanza. Sisi kama Umoja wa Makondakta wa Daladala na wasaidizi wake ina utaratibu wake, na utaratibu wake uliokuwepo ni namna ya kuweza kuitengeneza kazi hii tuliokuwa nayo kuwa kazi rasmi, na ni kazi nyingine ambazo kama kazi zingine tunapoondoka nyumbani anaenda kazini, anaaga familia yake, na ndio utaratibu ambao tumeuweka. Utaratibu wa haya malalamiko yasipo kwa abiria kujibiwa vibaya na baadhi ya makondakta au kupishana kauli kwenye magari ni vitu ambavyo binafsi siwezi kusema kwamba havipo. Hivyo vitu vipo, lakini utaratibu wa kutibu zile dawa na namna ya kuachana na hayo mambo, kuna utaratibu lazima kwenye sekta yetu, na utaratibu wote lazima umeweka utaratibu wao. Sisi kwenye Umoja wa Makondakta tuna utaratibu wetu ambao Umoja wa Makondakta na wasaidizi wake tuna utaratibu wetu wa namna za watu atavomkashifu mtu akitoa maneno mabaya au akizungumza kitu ambacho kisivyo sahihi. Nikizungumzia makondakta, tuna utaratibu wa vitabu ambavyo kila baadhi ya stendi zinakuwa navyo. Vikaratasi kama hii inakuwa mtu atakuwa akifika pale stendi lazima ajaze hii. Anajaza muda alioingia kwenye kazi, muda anayotoka, muda wa kupaki. Lakini pia mwanachama wa kwetu anakuwa na fomu ambayo anajaza kama hii. Na huku nyuma tunajaza pia, anapeleka kuleta kwa mwenyekiti wake wa mtaa anakotoka. Lakini pia tunakuwa na uratibu ule ule pia kufahamu muda wa siku ambazo anakuwa ni sio siku za vikao. Tuna update ya vikao ya kila mazingira, na huku watu wanachama wetu wana namna ya ujazaji wa vikao. Wale viongozi wa matawi wanajaza vikao na namna za sasa. Kila tukikutana lazima tu tunazungumza, na bahati nzuri kila stendi tumeweka uongozi wake, nimeweka uongozi wake. Kuna mwenyekiti, katibu, mhasibu na kamati ya ulinzi kwenye yale mazingira ya stendi. Na baina ya makondakta kuwa bado wachafu, kuwa hamna jezi, wanavaa sio vizuri na nini, hii ni changamoto. Changamoto ambayo sisi baadhi ya makondakta, sisi matajiri wetu ni madereva, ambayo dereva ndo anaenda kuomba kazi, anapata gari, na akipata gari anakuja kumtafuta kondakta, atampata wapi? Kwa hiyo anamchukua katika mazingira ya stendi wanapokutana. Akimchukua stendi, siku kwa siku wanaanza kazi pamoja. Lakini kila kunapozidi kwenda kwenye kazi, kuna siku watu wanapata posho nzuri, kuna siku posho inakuwa ndogo. Kwa hiyo kwa sababu mwenye gari ni dereva, anaamua kumshusha kondakta na kumchukua kondakta mwingine. Lakini anapomshusha kondakta, anachukua kondakta mwingine, yule aliyomshusha kamshusha kwa filigisu, akiondoka anaondoka na jezi. Wangefuata mfumo wao wa mazingira mengine, mikoa mingine, abiria aombe tiketi, kwa sababu abiria anaweza akapanda gari akasahau mzigo, kausahau mzigo, lakini hajui ni gari gani. Anakwambia amemkariri kondakta. Ana uwezo wa kukaa stendi akimsubiri kondakta, ni ndani ya masaa mengi ambayo ameyachukua na alikuwa na safari nyingine. Lakini kama ana tiketi ya ile gari, kafanywa labda kajibua vibaya na kondakta, ana namba ya ana tiketi, ile tiketi ana uwezo wa kuwasiliana na sisi kiofisi, ana uwezo wa kuwasiliana hata na mimi mwenyewe, lakini tutapiga kwenye yale mazingira stand. Lakini pia anaweza akatusaidia zaidi jeshi la polisi, kwa sababu jeshi la polisi la usalama barabarani lipo kila maeneo. Kwa hiyo atapomfika yule trafiki akamwambia bana, mimi nimefanyiwa nimetukana na conductor, kanijibu vibaya, au nimempa hela yangu hajanirudishia change kamili. Yule trafiki atampa ticket, atajua ni gari fulani. Kama mtu ana tatizo au kuna gari alipanda na yule conductor anamjua, au aliomba na akapewa ticket, lakini kuna kitu alikipoteza kwenye ile gari, anaweza akatumia namba hii ya ofisi ambaye ni 0755 69 43 49. Nirudie ni 00755 69 43 49, ambayo ni namba ya ofisi. Muda wote inakuwa hewani kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12. Kondakta na wasaidizi wake na pia abiria wenyewe, naombeni mtumie namba hii ambayo nimeitaja ili kuiboresha sekta yetu kwa namna ya usafiri wa kila siku. Asanteni kwa kunisikiliza.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.